Wa Wiper Kalonzo Musyioka ametoa wito kwa viongozi wa kidini kuendelea kuikosoa serikali kila inaponuia kuendeleza mabaya, akibaini kuwa ni jukumu lao kuhakikisha mwananchi hajakandamizwa. Akizungumza wakati wa ibada ya maombi katika kanisa la CITAM jijini Nairobi, Kalonzo amewakosoa wanasiasa kwa kutumia makundi ya wahuni kujiendeleza, jambo analosema limechochea visa vya uhuni nchini, wahuni ambao sasa hata wanavamia maeneo ya ibada.
Mikwaruzano baina ya viongozi wa kidini na wale wa kisiasa inapoendelea kujitokeza, hasa baada ya baadhi ya viongozi wa kidini kujitokeza na kuukosoa utendakazi wa serikali.
That day came and said, "Church, speak." It earned me a title. And the title was Watermelon.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyioka amejitokeza na kutoa wito kwa viongozi wa kidini kutosalia kimya mabaya yanapoendelezwa, akibaini kuwa wana jukumu la kulinda haki na kutetea wananchi.
Church, please speak. We are all Kenyans at the end of the day. But these days, even if you are wearing speaking costumes, Madam DCC will come with a hardware, okay, and throw tear gas. And we don't hear anything. And then goons.
Amesikitishwa na ongezeko la visa vya wahuni kuvamia maeneo ya ibada, wahuni anaosema hushirikiana na maafisa wa polisi, pia akiwalaumu wanasiasa kwa kuchochea vurugu kama hizo, kwa kuwa wengi wao wanamiliki makundi ya wahuni.
Young Kenyans who have been impatient, and I can understand why, with the state of governance in our country, wanting accountability, responsibility, wanting leaders to adhere to those constitutional values, took to the streets. And a governor said, "We will not allow you." And lo and behold, goons carrying huge, huge instruments of warfare. They march in to beat these young people in front of world media, CNN, Al Jazeera. And the governor had his way because the police were escorting the goons.
Ameukosoa mpango wa uuzaji wa hisa za kampuni ya Safaricom, akibaini kuwa serikali inanuia kufuja fedha zitakazopatikana kupitia mpango huo, akiwataka Wakenya kuendelea kuikosoa serikali kila mara inapojaribu kuwakandamiza.
204 billion shillings. You say it is going to infrastructure. They don't say which infrastructure. All this money is going to get divided in the clouds, like this software, and goes some to Dubai, some of it goes to Switzerland, some of it goes where, and Kenyans are left high and dry.
James Mwangi, Undugu TV.